Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Ni kwamba kuna habari mpya kabisa ambayo imetufikia kuhusiana na tunzo ambazo zimeanza kutolewa huko hapa hapa East Africa, na hizi ni moja kati ya tunzo ambazo ni maarufu sana hapa Tanzania, hapa Afrika Mashariki kwa ujumla, na wamenominate watu wengi tu kutoka Afrika nzima. Hizi ni tunzo ambazo zinafahamika kwa jina la Africa Art Entertainment Award ambazo mwaka jana Rayvanny alizikomba nyingi sana hizi. Umeona eh? Vanny Boy alibeba nyingi sana hizi tunzo. Sasa na Harmonize of course alipata na Diamond pia, yani wasanii wote hapa Bongo wakubwa walipata hizi tunzo. Sasa kwa Agosti zinatoka mnamo Agasti 17 mwaka huu 2024 ndio tunzo hizo zitagawiwa rasmi, lakini sasa hivi tayari wameshaanza kuposti kuhusiana na watu ambao wamekuwa nominated. Wasanii mbalimbali ambao wamekuwa nominated katika tunzo hizo wameshaanza kupostiwa kupitia peji zao za mitandao ya kijamii. So niko hapa kwa ajili ya kukuambia, kukuhabarisha kuhusiana na watu au wasanii ambao wamepata nafasi ya kuwa nominated katika tunzo hizo. Kwa mfano, kuna Davido. Davido bwana kutoka Nigeria amekuwa nominated katika tunzo katika kategori kadhaa. Kwa mfano kuna Continental Mega Hit Music Video of the Year, Continental Song of the Year kupitia Unavailable, Continental Album EP of the Year Timeless. Lakini pia Davido amekuwa nominated pia katika category ya Best Continental Male Artist. Nikisema continental maana yake bara zima, ni hapo nazungumzia bara zima la Afrika. Kwa msanii bora Afrika amekuwa nominated Davido. Lakini pia Artist of the Year, Davido pia amekuwa nominated. Kwa hiyo kuna Artist of the Year, msanii bora wa mwaka, lakini pia kuna msanii bora wa kiume. Umeona bwana. Kwa hiyo hapo naona hivyo ni vitu viwili tofauti kwa mujibu wa kategori jinsi zilivyo katika tunzo hizo. Haya, turudi kwa upande wa msanii mwingine kutoka Nigeria, Rema. Rema yeye amekuwa nominated pia katika category ya Continental Artist of the Year, Continental Male Artist, EP and Album of the Year, Song of the Year na Mega Hit Music Video of the Year. Yani the same thing kama vile alivyokuwa nominated Davido. So pia vile vile kwa upande wa Burna Boy pia ni the same. Na yeye amekuwa nominated katika category hizo hizo, lakini Wizkid imekuwa tofauti kidogo. Wizkid amekuwa nominated kama Artist of the Year, Best Continental Male Artist, Continental Album of the Year na Best Continental International Feature, hiyo collabo ambayo ni wimbo wake unaitwa Walk Me Out ambao amefanya na Shenseea. Okay, huyo ni Wizkid. Lakini pia vile vile kuna Best Inspirational Single, yani single bora katika upande huo wa Best Inspirational Single kuna nyimbo ya Lonely at the Top ya Asake, kuna Amazing Grace ya Yemi Alade, kuna Peace of Mind ya Tekno, kuna Huu Mwaka ya Dayo na Rayvanny, kuna Exit ya Mr Eazi na Soweto Gospel Choir, kuna Egu ya Chike na Mohbad, hii bonge moja la ngoma. Kuna Malaika ya Teni, kuna Holy Ghost ya Omah Lay, kuna How Are You My Friend ya Johnny Drille na Carry Me ya Taisi. Umeona bwana, hizo ndo nyimbo bora za inspirational. Umeona bwana, Asake by the way individually amekuwa nominated na yeye pia katika tunzo ya Continental Artist of the Year, Best Continental Male Artist, yani msanii bora wa kiume na msanii bora barani Afrika, lakini pia vile vile Album of the Year inaitwa Work of Art, alafu kuna Song of the Year Lonely at the Top, alafu kuna Continental Mega Hit Music Video Lonely at the Top. Umeona, yani video bora ya bara zima la Afrika. Lakini pia Tyla kutoka South Africa amekuwa nominated kama Artist of the Year, amekuwa nominated kama Continental Female Artist of the Year, ni msanii bora wa kike, lakini pia vile vile Continental Album, album bora ya mwaka ni albamu yake inaitwa Tyla hivyo hivyo. Umeona bwana. Lakini ukiachana na Tyla, Diamond Platnumz huyu hapa na yeye pia amekuwa nominated katika category zifuatazo: Continental Artist of the Year ni msanii bora wa mwaka, Continental Male Artist msanii bora wa kiume wa mwaka, kuna Continental Collaboration of the Year, ni collab bora ya mwaka, hii inaitwa Shu na ambayo amefanya na Shlay Nkosi. Best Continental Afro Piano Fusion Hit, yani wimbo bora wa mapiano huo huo wa Shu ambao amefanya na Shlay Nkosi. Kwa hiyo hizo pia ni tunzo ambazo Burna Boy amekuwa nominated. Haya, sorry, sio Burna Boy, huyu ni Diamond Platnumz amekuwa nominated. Harmonize naye pia amekuwa nominated katika tunzo zifuatazo, category zifuatazo.
International Collaboration of the Year, collab bora ya mwaka, ambayo hii hapa ni I Made It ambayo amefanya na Bobby Shmurda pamoja na Bien Soul. Best Continental Afro Piano Fusion Hit, hii hapa ni Single Again Remix ambayo amefanya na Ruger. Umeona bwana? Haya, huyo alikuwa ni Harmonize, lakini pia Rayvanny naye pia amekuwa nominated katika kategori nyingi tu. Ngoja nikwambie, Harmonize amekuwa nominated katika kategori mbili, lakini Rayvanny amekuwa nominated katika kategori tano. Yeye ameingia katika Continental Recording Vocalist of the Year, yani msanii bora wa vocalist bora, Continental Afro Native Sound Hit Habibi. Alafu kuna International Collaboration, collab bora ya mwaka, hii hapa inaitwa Sheki Sheki, nyimbo yake Rayvanny hiyo. Alafu kuna Afro West Sound Hit inaitwa Down. Alafu Afro West Sound Hit ambayo amefanya Sensema, ambayo amefanya na Harmonize. Kwa hiyo Sensema nayo pia imekuwa nominated humu ndani. Haya, collab bora sasa. Nikikutajia collab bora za haraka haraka hapa kuna Sensational, Chris Brown na Davido, kuna Ruin ya Usher na Felz, kuna I Made It ya Harmonize, Bobby Shmurda na Bien, Wave ya Asake, kuna Vision Remix hii hapa ni ya Chloe, alafu kuna Tata Ta ya Jason Derulo pamoja na Bayani, alafu kuna Unavailable hii ni ya Sean Paul, Davido pamoja na Musa Keys, alafu kuna Sheki Sheki ya Rayvanny na Dream Doll, alafu kuna Water Remix ya Tyla na Travis Scott, Soweto ambayo ni ya Victory pamoja na Don Toliver pamoja na Rema. Umeona bwana? Kwa hiyo hizo ndio ngoma bora kwenye upande wa collabo. Umeona bwana? Kwa hiyo nominations ziko nyingi sana. Wasanii ambao wamekuwa nominated ni wengi wengi sana. Bwana. Alafu kuna ngoma mpya. Ngoma mpya hapa nikikusomea hawa wote hawa nadhani ni nyimbo kutoka Nigeria huko ndio zimekuwa nominated. Kwa hiyo hizi ni tunzo ambazo zinafanyika Afrika Mashariki, lakini wamenominate mpaka wasanii kutoka nje ya Afrika Mashariki. Na wasanii ambao wamekuwa nominated humu ndani kama nilivyokuambia kuna Diamond Platnumz, kuna Davido, Wizkid, Asake, Rema, Burna Boy, Tyla, bila kumsahau Ayra Starr, Harmonize, Tiwa Savage, Rayvanny, Tekno, Simi, Olamide, Adekunle Gold, Tems, Timaya, Aya Nakamura, Mr Flavour, Kizz Daniel, Ricardo Banks, kuna Nasty C humu ndani amekuwa nominated sana pia, KC, Iyanya, Rotimi, King Promise, Stefflon Don, CK, Low J, Joeboy, Bella Shmurda na wasanii wengine wengi sana. Kuna Fels, kuna Teni, kuna Majida, kuna Say Vibes. Huyu ni producer by the way, nadhani utakuwa unamfahamu. Kuna Baby Boy AV, kuna Fireboy DML, kuna Zuchu humu ndani, kuna Pacto Ranking, kuna Omah Lay, kuna Alikiba. Alikiba amekuwa nominated katika kategori moja tu ambayo inaitwa Continental Afro East Sound Hit. Kuna Yemi Alade, kuna Jay Melody naye pia amekuwa nominated katika kategori mbili Jay Melody, ambapo yeye Jay Melody kuna East Afro East Hit. Yeah, zote hizi ni za kutoka Afrika Mashariki. Amekuwa nominated Jay Melody katika tunzo mbili za Afrika Mashariki. Mr Blue amekuwa nominated na yeye pia katika tunzo moja. Kuna msanii hapa anaitwa Chike ambaye alifanyaga na Diamond. Kuna Jux humu ndani. So wasanii ni wengi kiukweli. Nandy, Mbosso, Willy Paul. Hizi tunzo bwana zimebeba wasanii wengi sana mzee. Yaani wasanii wote ambao unawafahamu kuanzia Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla wote wapo humu. Yami, Oxlade, Mbosso, Willy Paul, Nandy, Barnaba Classic yupo humu, Marioo pia. Umeona? Kwa hiyo wasanii ni wengi wengi sana. Mr Eazi, Ruger yupo humu ndani. Kwa hiyo ni tunzo ambazo zimewahusisha watu wengi sana na wasanii wa kutoka Tanzania pia nadhani utakuwa umewasikia ambao wapo. Lakini yuko Mocco Genius humu ndani. Umeona? Mocco Genius naye pia ni moja kati ya wasanii kutoka Tanzania ambao wanafanya poa, na naye pia amekuwa nominated. Bayani yupo humu, lakini Shley Nkosi kutoka South Africa naye yupo. So in short ni kwamba ni tunzo ambazo zimeconsider wasanii wengi tu kutoka Afrika kwa ujumla. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.